Anakuheshimisha. Akaenda kununua zile request za redio Zanzibar, akamchukua dogo naye tu wote kama na wewe uko share. Ni yake kumpa heshima Nigeria wapi, yani kumheshimisha watu wamuogope Harmonize.
Mtu fulani hivi.
Bro, yule akili nyingi sana mama. Ndio kusema unamdai, anaomba makaratasi yako. Mko share, anaomba ushahidi wa share. Si tayari mambo kishasusua. Lakini ni kwa nini watu wengi hawampendi hasa wasanii? Wasanii hawampendi Diamond kwa sababu Diamond ushikaji ni issue nyingine, kazi ni issue nyingine.
Nyingine.
Una mwanao mshikaji wako sana anakutumia post, ni post mwanangu hiyo. Diamond hawezi kupost post yako, hii ni biashara bro. Diamond hawezi kupost nyimbo yako ya cover, hii ni biashara. Ndio Diamond hapo wameweza kumchukia. Baada ya Diamond kutenga kati ya ushikaji na business. Ni kwa nini kuna bifu nyingi na watoto wa Kariakoo? Watoto wa Kariakoo tuzungumzia Ebiskizi, Mr Blue na dogo mmoja ambaye akatabata. Dogo mmoja, msanii mmoja akatabata, unamjua, anafanya mbishi mbishi. Wakati huo dogo haimbiki hivyo. Dogo ni hip hop yani. Lakini akifika pale wanamtukana tukana, wanamdharau. Akaenda kwa dada yake kwenda lini pale. Kariakoo pale kona. Anda juu pale kusemea dada yake nini. Dogo anamdharau. Dogo alivyosusua, dogo akawa anatubu. Hivi ushakuwa kuna mtu anayefa anatubu?
Anaomba msamaha.
Haina anatubu, anawasalimia, anachangamkia. Sasa wakahisi kama anawachola. Sasa ile ushashusua yani. Yani love.
Love yani my brother.
Yani kama yeye hapo una simu ya kitochi. Mimi nakuja hapa. Naambia ndugu yangu. Shona kama ananichola huyo. Sasa mimi hapo anaonyesha simu hivi rafiki yako. Afa simu mbili kwa smartphone. Anazingua huyu Azam. Kwa hiyo ndo dogo kama watu fanya anazingua. Lakini Mwamba hakuishia hapo. Mwamba alisaidia watu kwa roho moja sana. Hakuna msanii yoyote alioanzisha gang akamtoa msanii.
Tanzania.
Hakuna. Hakuna msanii yoyote alioanzisha gang akamtoa msanii. Ambaye huyo msanii ana kibanda au ana ukuta.
Ukizungumza hivi Harmonize pia ana Ibraah pale.
Hakuna msanii, nisikie vizuri. Hakuna msanii yoyote alomtoa msanii. Kwa maana ya kumtoa msanii.
Ni.
Ukitoka hapa tukaingia Kariakoo mtaani, ukauliza hawa wasanii wako kwa mtu ambaye hana simu. Bro, mtu aliotoka inabidi ukimuuliza mtu ambaye yuko mkoani Mbwindi anamjua.
Watu bado
Hivi leo nani amjui Zuchu?
ni fame wanajulikana tayari.
Zuchu ana tuzo ngapi mpaka sasa hivi?
Za kutosha, za kutosha.
Kwa nini?
Anafanya yuko katika sehemu nzuri.
Zuchu ana hit ngapi?
Za kutosha.
Nani amjui Mbosso?
Sehemu.
Nani amjui Rayvanny?
Rayvanny tayari ameshatoka sasa.
Subiri basi. Nani amjui Juma Chumali?
Harmonize anajulikana pia.
Kwa sababu gani?
Inawezekana ni juhudi zao pia.
Bro, ukimsaidia mtu kwa roho unamtoa.
Moja.
Nitafutie Rayvanny wa Bongo, nitafutie Mbosso, nitafutie Zuchu, nitafutie Lavalava, nitafutie Kwendalini, nitafutie watu wao, nitafutie Juma Chumali wa Bongo. Utaambiwa ni kizazi cha Platinum. Tu haya Diamond sasa, Diamond na Wasafi watu wamekufa. Nitafutie hao watu.
Kuna watu wanakuja kama kina Marioo pia ambao wamekuja independent na wanajiweza.
Marioo kamuulize nani role model wako?
Tanzania.
Akamwambia unajua kama Simba, unajua nanuka kama Diamond, unajua nimevaa nini? Alafu miguu yangu kama Diamond.
Kabisa anajivunia kufanana.
Bro, ache. Yaani wewe mwamba. Sijui ma surprise sio ya nini, sio YouTube. Sijui si viewers, subscribe, yani hizi zote hizi ni kama njonjo tu.
Na mwamba swala la kuingiza hela, swala la kwa hela nyingi. Hii tayari mwamba kishatoka. Mwamba ni mwekezaji mwenye viwanda na TV yake.
Kwenye hili ambalo watu wanajaji, kwa nini Diamond bado ameamua kukaa kwenye nyumba ya kupanga kuliko ile akaishi kwenye nyumba zake? Kwa nini anaishi kwenye ile nyumba ya kupanga? Watu wanapohoji hapo, pamoja na utajiri wote ule.
Kwa sababu ana hela. Hivi leo wewe kwa nini unakaa nyumba ambayo upangi? Majibu nyepesi, kwa sababu una hela.
Ni
Kuna mtu ana nyumba alafu akae kwenye nyumba yake. Na mimi nikiwemo. Mimi nimepanga ujue Mbezi Beach. Ni hela ujue hiyo.
Unahama kwenu unaenda kupanga.
Yaani nyumba yako wanalala mbwa wanakaa watu bure, alafu wewe unapanga.
Unaiacha.
Diamond pale.
Utajiri huo unataka upige sasa hapo au?
Pale kodi Diamond dola 4,000, dola 5,000. Dola 5,000 mpaka umeme na maji.
Dola 5,000.
5,000 mara
Dola ya Kimarekani hiyo Issa anaipiga hesabu hapa.
445 inakuwa hapa milioni 12 na 20 na milioni 12 kwa mwezi.
Milioni 12.
Haya sasa Diamond pale basi amekaa basi mwaka mmoja.
Diamond ndo pesa anayotoa.
Bei gani?
Tutazungumzia milioni 100 hapo sasa.
Subiri. Subiri. Mara 12.
Milioni 100 kama na 46 hivi.
Haya pale amekaa muda gani?
Almost hivi tunaelekea miaka 6.
Mwenzako huyo. Kiakili tu unamjaji. Basi nyumba hiyo ambayo pale Diamond anakaa ya bako mdogo upate hela. Sio mbaya hiyo. Yaani kuna vitu ni viko wazi. Kwa sababu Diamond amefulia, anakaa kwake.
Kwa nini asinunue sasa?
Yaani kwa nini apange? Kuna maswali mengine hapa ni mepesi tu. Yaani kwa nini Diamond apange? Maka ana mzigo. Kwa sababu gani? Ana mzigo. Na mzigo ukikatika tu ndio utasikia mtu, mjomba, mimi niingize majina mawili hapo. Niko kwenye kikoba. Mjomba, kiukweli familia yetu sasa hivi imetengana sana. Tutembeleane mjomba. Hali sasa hivi ni mbaya mjomba, tutembeleane. Unajua hali ishakuwa mbaya. Mjomba, Jumapili uko nyumbani?
Mjomba hizo.
Nije kutembelea. Hali ishakuwa mbaya. Mjomba, mimi sasa hivi mjomba nimeamua kabisa familia tukutane. Kwa sababu sasa hivi tuko mbali sana. Kuna kufa, hali ishakuwa mbaya. Mjomba, unaoa milioni 5.
Ndio Diamond anafanya.
Hakuna tajiri anacheza kikoba. Hakuna tajiri anacheza upatu. Hakuna. Mimi Allah aninusuru sana. Sijui, sijawahi kucheza upatu, sijawahi, sijui.
Tumalize.
Sijui kabisa.